Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu na wajakazi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Ernest Chacha ama Apostle Chacha. Apostle manake ni mtume ambaye anapeleka injili, anapeleka imani mahali ambapo hapana imani. Na wakati mwingine ninapigwa, wakati mwingine ninatukanwa, wakati mwingine ninaonekana kama sina akili. Lakini ninatimiza mwito ambao nimepewa na Kristo Yesu. Na ninaamini kwamba kazi ninayoifanya atakayenilipa ni Bwana Yesu. Sasa nimekuja kulingana na malalamiko yenu ambayo mmefuata viongozi private na kuwaeleza ama kuwalalamikia kwa ajili ya kutaka suluhu. Nataka nikutie moyo mwanangu kwamba kuona wewe uko hapo ulipo, kuna kazi imefanyika kwa mitume, kuna kazi imefanyika kwa makuhani, kuna kazi imefanyika kwa walimu, kuna kazi imefanyika kwa wainjilisti. Ninapoposti picha ambazo wanawake wanahubiri, wamesuka nywele, wamekali, kuna mahali ninapeleka huduma, tunahitaji tukomboe hilo eneo. Watu hao unakuta hawajui au hawafahamu huduma ya utakatifu. Sasa ni namna gani waweze kutolewa kwenye dimbwi ama kwenye kifungo walicho nacho? Ni lazima uwasogelee, usiwatenge, uwakaribie, uwape nafasi. Baada ya hapo ndio unawafundisha, unawaelimisha. Mwenye kukata shauri anakata shauri. Hata wewe mahali ulipo haukuacha kusuka nywele kwa haraka. Hata wewe mahali ulipo hukuacha kujikirimu kwa wakati mmoja. Hata wewe mahali ulipo hukuacha kuvaa mini kwa wakati mmoja. Imekugharimu, umefundishwa. Wakati mwingine uliwaona wachungaji hao waliosimamia kweli ni wajinga, pengine ukahama kwenye makanisa hayo. Lakini kinachohitajika ni kufundisha mtu, kufundisha mlevi. Mimi naendaga baani, nataka nikwambie, mimi naenda baani, mimi ninaenda msikitini na ninajua kuisoma Kuruhani vizuri kabisa, na ninaalikwa. Mimi naenda Katoliki, ninaenda Sabato, kila sehemu ninaenda. Nikifika kwanza najifanya kama wao, ninakuwa kama wao na ninasoma Kuruhani kama wao, lakini ninafika mahali ninaanza Ukristo kwenda Uislamu, Uislamu kwenda Ukristo. Ninapofundisha hatimaye mtu anaifahamu ile kweli, anaamua kubadilika. Sasa picha mnazoziona, wengine mna lefti, wengine ndio hivyo kama hivi tuna kundi ambalo tumefungua ni la kina mama. Sio shida, yote tunatafuta uso wa kwenda mbinguni. Kuna mtu anataka kwenda Dar es Salaam, anataka kwenda kwa Ulaya, kuna atakayetumia gari, kuna atakayetumia ndege, kuna atakayetumia treni. Yote ni njia tu, lengo ni kumfikia Kristo. Sasa nataka niwaambie, ikiwa mnataka muokoe watu kutoka kwenye utumwa, msiwaogope. Ikiwa mnataka muokoe watu kutoka kwenye dimbwi, msiwaogope. Wasogeleeni, wafundisheni. Ndani ya hao watu kuna mtu ataguswa, kuna mtu Roho wa Mungu atamuingia, atabadili maisha yake. Mimi naenda mpaka kwa waganga, ninakaa kabisa kwenye vilinge. Sema sionyeshi picha zingine, ninaogopa nikiwaonyesha kwa sababu imani zenu bado wengine ni ndogo, mtafikiri labda mchungaji ameenda kwa mganga. Ninafika pale, ninazungumza naye kawaida bila hata Biblia, nina simu, muda mwingine Biblia iko kichwani. Hatimaye ninakuwa kama ninamuuliza challenge anazokutana nazo, namna anavyofanya kazi. Mwisho wa siku ninamuingizia habari za Yesu. Na mwingine anabadilika anaacha, na asiyebadilika namwacha, lakini mimi nimenawa. Sasa imetokea hapa kuna watu wana lefti, kuna watu wanaona kama hili grupu sio. Unafikiri watahubiriwaje pasipo kufikiwa? Haya, hapa kuna watu ambao wanatoa sadaka zao, wanatoa michango yao kwa ajili ya kupeleka injili. Ni watajuaje kama kweli ninaenda kwenye injili au naenda kwenye anasa? Ni lazima niwaonyeshe, hapa ndipo nimefika, ninahubiri hapa, tuko hapa, watu ndio hawa, bila kujali kwamba huyu ni wa namna gani, huyu amevaaje. Tunachotakiwa tumkomboe. Kanisa ni kiwanda cha kutengeneza vifaa vilivyo kamilifu.
Sasa mimi kama kiwanda cha kitume, kama kiwanda cha uinjilisti, ninaenda kwa kila mahali. Kwa hiyo ndugu zangu, hata wewe hapo ulipo una jirani zako wanavaa miniskirt, wanasuka manywele, wanafanya nini, ninataka nikuombe usijitenge nao, bali fanya nao urafiki, alafu naanza kuwabadilisha taratibu. Utashangaa wanabadilika na wanakufuata. Lakini hapa kwa kuwa mna imani, sasa hapa sasa hivi hapa tu kuna watu, kuna wamama wanahubiri kanisani na kanisa kiongozi ni mchungaji. Je, mnawatoa wale wanaume wanao kuwemo mule kwenye ibada, mnabaki wamama wenyewe? Kuna wamama wanaongoza ibada, sio kuhubiri, anaongoza. Tunatoka hapa kwenda hapa. Mtanisaidia wakina Adela, wakina nani? Je, mnafika mahali muda huo mnawatoa wanaume humo kanisani, mnaongoza ibada? Kuna mtu anakuja humo anakuja kuokoka. Je, anakuja amenyoa nywele, si anakuja mwingine na nguo fupi, si anakuja mwingine na mavazi ya kubana, lakini anafundishwa mpaka anaelewa, ndio anabadilika. Sasa mnakotaka kufikia wana wa Mungu ni kubaya sana. Lakini mimi siwalazimishi kuwepo hapa. Kuna grupu la kina mama limefunguliwa, pia mtu anaweza kaenda. Kuna mtu anayejisikia anaweza kalefti na kaenda. Lakini wakati anatoka ajiulize atafanyeje yule asiyejua ajue. Utafanyeje mtu kijana anayevaa modo ajue kwamba modo ni dhambi, mpaka uchangamane naye aone ulivyovaa, umfundishe madhara, vitu kama hivyo, madhara ya kusuka nywele. Mfano nitawatumieni picha hao hao mnaowaona walikuwa wana manywele tu. Wakati tunafanya huduma watu wamekombolewa, watu mapepo yalikuwa naruka, hao hao. Lakini ninawaomba, mimi huduma yangu iko hivyo, sina mipaka kuhubiri watu wa Mungu, maana najua sijaitiwa watakatifu, nimeitiwa watu wenye dhambi, na wa kwanza wake ni mimi. Nina dhambi, mimi sio mkamilifu, ninahitaji neema ya Kristo. Tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu. Neema ikishaingia ndani ndio inatokea matokeo ya nje. Kwa hiyo nataka nikusihi kwamba najua bado una wokovu wa mabua, sijui unanielewa. Wengi hapa mna wokovu wa mabua. Napozungumza hivyo ninawafahamu kiroho. Hakuna mtu ambaye nisimfahamu hapa. Tuna wokovu wa mabua. Yaani wokovu wa mabua ni ambao unaenda pa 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 pa, lakini hauna nguvu ya siku zote. Lakini unahitajika kuwa na wokovu wa majivu, moto wa majivu. Kama hauna nguvu, kama una nguvu, lakini ukikanyaga kwenye majivu mule unaungua. Sasa ili tukamilishe tufanane level moja, lazima tujitoe sadaka kuwafikia wale ambao ni wenye dhambi. Lazima tujitoe sadaka kuwafikia wale ambao wenye mawigi. Wafundishwe, hata kama wanaenda pale mbele wanahubiri, baadaye unawaambia sasa utaratibu ni huu. Mwanamke hapaswi kuwa mchungaji, mwanamke anapaswa kutulia, na baadaye tunawaandalia makongamano ya kina mama. Sasa hapo mwanaume hahusiki. Ndivyo inavyotakiwa. Lakini tukisema mchungaji anarusha picha, mimi ngoja nitoke, inakuwaje? Hapo unaposali hujawahi kupangwa kwenye ibada. We mwenyewe hapo ulipo uliacha kusuka lini? Hapa tu kuna watu wanawaombea, wanaosema wanasimamia utakatifu hapa hapa. Unapomwombea muda mwingine nguvu ya Mungu inatembea, pepo linaruka, kitambaa kinaruka, unakuta amesuka hapa hapa. Na nilishawahi kuambia, baadaye ndio mwingine nakufuata, mchungaji nisamee, niambia mimi sina shida, najua bado hujakombolewa eneo hilo, na ukombozi si wa siku moja, ukombozi ni endelevu. Sasa ni wewe uchague kuona uachane na Apostle Chacha. Wako wachungaji wengi, zipo doctrine nyingi, lakini nachotaka kukuambia, taka kusaidia watu wengine na usihukumu, maana we mwenyewe haujafika. We mwenyewe una dhambi. We mwenyewe kuna mahali umefungwa. Kama hujafungwa kwenye nywele, umefungwa kwenye wizi wa zaka.
Kama hujafungwa kwenye wizi wa zaka, wewe kuna sehemu ambapo bado hujakamilika, unahitaji msaada wa Mungu. Usiwe mwepesi wa kuhukumu watu. Tafuta kuwasaidia, sio kuhukumu. Yesu alikuja kwa wenye dhambi. Ingelikuwa Yesu hakuwa na roho hiyo, tusingeliokoka sisi. Wengine tulikuwa waganga. Angelisema hao waganga na waendea kufanya nini? Mimi ni mtakatifu. Alienda kwa Rahabu kahaba. Mungu anamwambia Hosea aoe kahaba. Mwanamke kahaba. Ungelikuwa wewe ungelifanyaje? Tutafute kuwasaidia watu. Imani ni nzuri tulionayo, lakini tuangalie na kwa wengine tunawapataje. Kwa hiyo tutakuwepo sisi wenyewe hapa kwenye grupu hili, kwamba sisi ambao sasa tumesimamia utakatifu, wengine tusiwasaidie. Tutafanyeje? Tunaokolewa kwa neema. Nataka niwaambie, hata kama una lefti, hata kama unaenda sijui grupu la kila namna gani, hata kama utaachana na sisi, lakini elewa tunaokolewa kwa neema, sio kwa akili zetu. Wokovu ni kwa neema. Kristo alipokufa pale msalabani, aliyamaliza. Sasa kazi yetu sisi ni kutazama msalaba na kujihoji na kubadilika. Na mtu hawezi kujihoji bila kuelezwa ukweli. Sijajua kama unanielewa. Utanielewa baadaye, lakini sikulazimishi pia kufatana na mimi. Wala sikulazimishi, unaweza ukalefti muda wote. Kuna watu wana haja, wanahitaji kujifunza. Mfano, kuna watu mnatoa sadaka mkiwa kwenye siku zenu, haitakiwi. Kuna watu wako makanisani wanasali, lakini siku wako kwenye hezi zao na wanasimamia ibada, wanaongoza hata ibada ya kina mama. Kuna watu wanaongoza ibada hiyo ya kina mama na yuko kwenye siku zake. Kibibilia haitakiwi, lakini kwa kuwa hujui utafanyeje? Ndio mpaka ufundishwe. Hata kama umepangwa ni huduma ya kina mama, unajitambua kwenye siku zako, inabidi umpe mwingine. Na hivi tunavyoenda, itabidi sasa tuwe na kanisa la kina mama. Yaani mwanaume asiokoke, wanaume nao tutengeneze furu. Yaani ninavyowaona formula yenu mnakoenda, itabidi wanaume watengeneze kanisa lao, itabidi wanawake wao pia na kanisa lao. Itabidi tutakuwa kama sijui Waislamu, sijui wakina nani. Tutaanza kuwa na unyanyapaa, tutaanza kuwa na ubinafsi. Kila mtu tunayemwona tunaona ni mwenye dhambi, kumbe anahitajika afundishwe, maana ukombozi ulishamalizika. Kinachohitajika ni kufundishwa, uelewe thamani ya ukombozi, uelewe thamani ya Yesu Kristo. Tunakofikia, na wengine wataacha wokovu, watachanganyikiwa kwa sababu mafundisho yatawachanganya. Hapa tu kuna watu wana waume sio waume zao, hapa hapa, na hiyo naye ni dhambi, lakini wanajifariji. Ni dhambi kabisa, lakini mtu anajifariji tu kwenye kufunga kilemba, mtu anajifariji tu kwa kuvaa gauni ndefu, lakini anaume ambaye sio kwake. Anajifariji tu. Kwa hiyo kusuka sio tiketi ya kutokwenda mbinguni, wala kutokusuka sio kwamba ndio umefika mbinguni. Na wao ni binadamu. Na mimi siwezi nikakataa kufikia watu wa Mungu eti nifikie tu watu ambao wamekamilika. Je, wasiokamilika watasaidiwaje? My friend, nataka nikuambie, hata kama ulikuwa unatoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaweza ukaacha. Pengine unaona sadaka yako inaenda mahali ambapo sio sawa. Mungu atafanya mbinu ya kuwafikia watu wengine. Mungu atafanya mbinu ya kuwafikia watu wengine nao wamjue Kristo. Ninamshukuru Mungu, watu tangu jana mpaka leo wanaendelea. Wengine usiku nimemaliza ibada saa 7. Kuna watu wawili wamempokea Yesu usiku. Wametoka Bamed, wamekuja baada ya kufundisha hasara ya kuwa nje na hasara ya kuipenda dunia. Yaani mtu akishafundishwa anaelewa, na Roho wa Mungu akishafika anamsaidia. Kwa nini tu wananyapaa tuwe, yani tunajifanya tu sisi yani sisi kama, sijajua nielezeje watakatifu wa Kristo, sijui tunakoenda. Mungu awasaidie, kila laheri. Ila yule ambaye utabarikiwa kuwepo, tutaendelea kujifunza, maana sisi bado tunajifunza. Tutafika wakati wa Bwana ukifika. Lakini wewe ukiona wewe ni mtakatifu kuliko wengine na picha hizo zinakukwaza, una shangazi zako wanavaa, wanasuka, una watoto wa mdogo wako wanasuka, una mama zako wanasuka, sijajua utawafanyeje, sijui hautasalimiana nao, na sijui hilo kanisa utakaloenda, sijui litatoka mbinguni, sijui litatoka wapi. Lakini tunahitaji mchakato, mimi na wewe, wa kuumia kuwasaidia. Mimi nafikiri ukiona klipu kama hii unapaswa kupiga magoti. Mungu, msaidie huyu mtu wa Mungu, man of God, aweze kupata neema ya kuongea na hao watu wabadilike. Badala yake wewe una left.
Sasa ndio umesaidia au ndio umefanyeje? God bless you. Mungu akubariki.